Mungu, na itika wito wako, umenijua mimi hata kabla sijaumbwa, kabla sijazaliwa mimi, wewe ulinitakasa.
Ni matumaini yangu hujambo na karibu sana mpendwa mtazamaji wa channel yetu ya YouTube Radio Maria Tanzania. Nina furaha kukualika tena hapa katika kipindi cha Safari ya Wito, sehemu ambapo tunapata kusikia simulizi mbalimbali zenye kufurahisha, lakini pia zenye kuelimisha na zenye kujenga. Hata muda mwingine wale ambao wanapata kusikia simulizi hizi wanafarijika kwa kile ambacho wanapata kukisikiliza na kukitazama. Ninakukaribisha tena leo katika dakika hizi chache kupata kufahamu historia na safari hii ya wito inayomhusu si mwingine bali ni Padre Paul Chiwangu Kongocha, katibu mtendaji idara ya liturujia ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Ndiye ambaye leo siku hii tunakwenda kusikiliza safari yake ya wito, namna ambavyo ametembea kuanzia pale ambapo amepata kusikia wito mpaka leo hii hapo ambapo wamefika. Tukumbuke kwamba huyu ni mjubilei, mjubilanti huyu tuko naye hapa wa miaka 50 ya ukasisi. Mengi atapata kutujuza yeye katika kipindi hiki kwa siku hii ya leo. Ninakukaribisha wasaa huu, langu jina ni Fred William, mtumishi mdogo nisiyestahili. Kwa niaba yake ninasema asante kwa kuipenda, kuichagua, kuisikiliza, kuiombea na hata kuhakikisha uinjilishaji unazidi kusonga mbele kupitia chombo hiki. Baba, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Hongera sana kwa utume na hongera pia kwa jubilei.
Asante, asante. Tumshukuru Mungu.
Ilipendeza. Mimi nimefurahi kuona Lizombe. Niliona Lizombe mara baada ya misa kuisha. Hakika nyumbani walikupokea vizuri. Hongera sana.
Asante sana, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndiyo. Basi kabla ya kuanza baba, muda huu ni kukaribisha upate kutufungulia kipindi chetu kwa sala.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Amina. Mungu Mwenyezi, tunakushukuru kwa maongozi yako ya kibaba. Umetuumba kwa mfano na sura yako na umetaka tushiriki wito wa kutangaza Injili kama Kristo mwanao alivyoanza. Basi tunapenda kukushukuru kwa kutujalia wito wa upadri. Tunakushukuru kwa kutuongoza katika wito huo, na tunaomba uzidi kutuongoza tuweze kufanya vyema mpaka hapo unapotuita kutoka katika maisha haya. Tunaomba na kukushukuru kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina.
Amina.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Amina.
Ni kushukuru sana baba kwa kutufungulia kipindi chetu kwa sala na kutuweka tayari kupata kusikiliza simulizi hii ya safari ya wito. Baba, tarehe 2 ya mwezi wa 10 mwaka 1945 ulizaliwa kutoka kule Hinga, parokia ya Londu. Wengi hawafahamu baba kama wewe ni mzaliwa wa Mbinga. Hebu tuambie kwanza kuhusu kidogo historia ya maisha yako.
Ndiyo, mimi ni mzaliwa wa jimbo la Mbinga, jimbo Katoliki la Mbinga, ambalo wakati nazaliwa lilikuwa jimbo moja, jimbo la Songea. Na kwa kweli enzi zile halikuitwa jimbo la Songea, liliitwa jimbo la Peramiho, sababu lilikuwa chini ya wamisionari wa Mtakatifu Benedikto ambao walitoka Ujerumani na wengine Uswisi kuja kuinjilisha maeneo ya huko kusini. Kwa hivi miaka ya baadaye wamisionari walikabidhi madaraka kwa askofu mwananchi ambaye alikuwa Askofu Yakobo Komba, na ndipo jimbo la Songea likazaliwa. Baadaye likazaliwa jimbo la Mbinga na mimi parokia yangu Nilikozaliwa basi ikawa eneo la jimbo la Mbinga. Kwa hiyo mimi kwa kuzaliwa ni padre kutoka jimbo la Mbinga, lakini kwa kadiri ya sheria za kanisa padri ni wapadre wa jimbo kuu la Songea. Ndio ipo hivyo. Kuzaliwa nimekuwa jimbo la Mbinga, lakini jimbo la Mbinga lilipozaliwa mimi nikawa upande wa jimbo kuu la Songea. Kwa hivi ni kisheria ni padre wa jimbo kuu la Songea.
Na miaka hiyo baba, wakati mgawanyo huu wa jimbo kuu Katoliki la Songea na jimbo Katoliki la Mbinga wakati linafanyika, ilikuwa ni miaka ipi hasa, na nyumbani wewe pamoja mlipokeaje wewe kuwa sehemu ya mapadri wale wa jimbo kuu Katoliki la Songea?
Utaratibu ulikuwa hivi kwamba mapadre wakati jimbo la Mbinga linazaliwa mwaka ule kama sikosei 1960 na ngapi sasa nimesahau. Ilisemwa kwamba mapadre wa parokia zinazoangukia jimbo la Mbinga moja kwa moja wanakuwa wa jimbo la Mbinga, hata kama kwa kuzaliwa wamezaliwa eneo la jimbo kuu la Songea, jimbo la Songea. Na mapadre ambao walikuwa parokiani katika parokia zilizo husika na jimbo la Songea walikuwa ni mapadre wa jimbo la Songea. Na mimi nilikuwa katika parokia ambayo ilikuwa sehemu ya jimbo la Songea, basi nikawa padre wa jimbo la Songea. Na baadaye jimbo la Songea lilipo teuliwa, lilipopandishwa kuwa jimbo kuu, basi ndio tumekuwa jimbo kuu la Songea na nimekuwa padre wa jimbo kuu la Songea. Mgawanyiko huu ulipotokea, wengine hawakupenda sana, lakini basi ilibidi kutii utaratibu wa sheria za kanisa. Mapadre wenzetu waliokuwa kwenye taasisi kama seminari kuu Peramiho, kama seminari ya Likonde, kama chuo cha katekesi cha Mgazini, hao waliambiwa wanakuwa katika jimbo walikozaliwa. Sababu taasisi ilihusika na majimbo yote mawili. Lakini tuliokuwa parokiani ndio tuliambiwa hivi kwamba parokia za jimbo la Songea mapadre ni wa jimbo la Songea, parokia za jimbo la Mbinga mapadre wa jimbo la Mbinga. Kwa hivyo wako mpaka sasa mapadre ambao kwa kuzaliwa wamekuwa Mbinga lakini ni wa Songea, na wengine kwa kuzaliwa walikuwa Songea lakini wamekuwa Mbinga.
Unaweza ukakumbuka baba kile ambacho kilikuvutia mpaka na wewe ukasema nitakapokuwa nitakuwa padre, ama ninatamani kuwa padre, ama wito wewe uliopokeaje hadi leo hii unafanya jubilei ya miaka 50?
Unajua wito unatoka kwa Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu anatumia pengine mambo ya kawaida kabisa kumvutia mtu kwenye wito. Mimi nilivutiwa zaidi na wakati ule mapadre walikuwa wamisionari. Nilivutiwa zaidi na padre ambaye Alikuwa padre wetu, misionari, alivyoweza kuimba wakati wa misa.
Mm. Ndio.
Hili la kwanza. La pili, nilivutiwa na wahudumu wale ambao tuliita wakati ule ministrant, ambao walihudumu kwenye misa, na wakati ule kila kitu kilikuwa kwa Kilatini, basi walijifunza sala zile nyingine kwa Kilatini.
Mm. Strand. Ndio.
Basi na mimi nilivutiwa hilo. Kwa kweli ni mambo haya madogo madogo. Nilisema nataka kuwa kama padre yule ambaye anatolea misa, ambaye yuko altareni anaimba.
Mm.
Basi hiyo ilinivutia.
Hongera sana. Na wazazi waliipokeaje wewe mara baada ya kusema unataka kwenda labda kusoma seminarini, waliipokeaje hii?
Mama yangu alikataa.
Ndio.
Mama yangu alikataa akisema kwamba hakuwa na imani kwamba ningeweza kuwa padre.
Ndio.
Na kwa kuwa baba yangu mzazi alifariki wakati mimi nikiwa mdogo, nimelelewa zaidi na mama na mjomba pia.
Mm.
Mama alipokataa alienda kumuuliza kaka yake, yaani mjomba wangu, kwamba huyu mtoto anasema anataka kuwa padre, anataka kwenda seminarini, mimi nina mashaka hawezi.
Mm. Mm.
Lakini namshukuru mjomba wangu, hakukubaliana na mawazo ya mama, ya dada yake. Akasema kama mtoto mwenyewe anataka kwenda kusoma huko, mpe, tumruhusu tu aende, ingawa labda masomo ni magumu au hivi, hata akishindwa ashindwe yeye mwenyewe, lakini tusimzuie sisi.
Mm.
Kwa hivyo kutokana na kauli ya mjomba, mama alikubali, basi nikaruhusiwa kwenda seminarini.
Mm.
Wakati huo nikiwa katika shule ya msingi, shule za msingi kule kijijini, ndio wazo lilipoanza.
Mm.
Na baadaye nilipoendelea kwenda middle school, zilikuwa enzi zile shule za kati.
Mm. Mm. Kati. Mm.
Baada ya kumaliza darasa la 4, shule za kati zilianza darasa la 5 mpaka la 6, la 7. Sasa nilipoenda shule zile za kati, wazo hili bado nilikuwa nalo kwamba nataka kuwa padre.
Mm.
Na nilipokuwa kule katika shule, kwa bahati alikuja Askofu Yakobo Komba, wakati huo ni ametoka tu Roma kwenye masomo yake, alipelekwa parokia ya Mango, akawa kama padre msaidizi pale.
Mm. Mm. Mm.
Nilimpa wazo hilo. Askofu Yakobo Komba alifurahi sana, akasema niendelee, nijitahidi.
Mm.
Ndio nilipomaliza masomo ya shule za kati nikaenda seminari Kigonsera.
Mm-hmm. Tarehe 19 mwezi wa 10 mwaka 1971 ulipata ushemasi na Askofu Yakobo Komba ndiye ambaye alikupatia.
Ndio, ndio, ndio.
Nyumbani kwanza walipokeaje?
Nyumbani walifurahi kwa sababu waliona hiyo ni hatua kubwa.
Ndio. Mm.
Wakati namaliza masomo ya sekondari
Mm.
ilikuwa kishawishi cha kutokwenda seminari kuu, niende shule za serikali ili niweze kusoma na kupata ajira serikalini.
Mm. Mm. Ndio.
Ilikuwa hiyo pale, kilikuwa kishawishi hicho, lakini Bahati, namshukuru Mungu kwamba aliendelea kunipa moyo wa kuendelea na seminari.
Mm.
Sikutaka kwenda kwenye masomo ya nje ya shule za serikali na kupata ajira serikalini, ingawa nafasi ilikuwepo wakati ule, nafasi zilikuwa za kutosha za kupata ajira serikalini.
Mm. Mm.
Wakati wetu wasomi walikuwa wachache, na hivi walimu walihitajika au kazi nyingine za kiofisi na kadhalika.
Ndiyo.
Lakini nilipoendelea na masomo mpaka kuwa shemasi, sasa ndugu na mama walifurahi kwamba kweli huyu kijana ana nia kuwa padre.
Mm.
Waliniunga mkono. Ndio,
Na tarehe 13 mwezi wa 10 pia mwaka 1972 ulipata daraja takatifu ya upadre.
ndio, ni kweli.
Utanisahihisha, bila shaka ulipata parokia ya nyumbani kwenu kabisa.
Nilipata parokia ya nyumbani Lundu pamoja na mwenzangu rafiki yangu Padre Alphonse Mapunda ambaye miaka 10 iliyopita alifariki, na alifariki nikiwa ninamtunza mimi mwenyewe kule Moshi.
Mm. Mm.
Tulipata upadre pamoja parokia ya Lundu kwa sababu wakati ule jimbo liliamua daraja takatifu tupewe maparokiani kusudi Wakristo waone jinsi daraja ya upadre inavyotolewa.
Parokiani. Mm. Mm. Ndio.
Kwa hiyo ushemasi tulipata parokia ya mwenzangu Lituhi, na mwaka huo huo tulipopata sisi daraja ya ushemasi, mwenzetu mmoja wa parokia ya Lundu nilikozaliwa mimi alipewa daraja ya upadre.
Mm. Mm.
Na huyu nadhani wengi Radio Maria watamkumbuka, alikuwa Padre Christian Muhagama.
Mhagama. Mm.
Yeye alipopewa daraja ya upadre tarehe 19 Oktoba 71, sisi tulipewa ushemasi katika parokia ya Lituhi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mwaka uliofuata askofu aliamua upadrisho utolewe katika parokia nyingine, yaani ya Lundu.
Fuata.
Ndio sababu hii tulipewa daraja ya upadre Lundu.
Mm-hmm. Unafikiri Padri Chiwangu, namna ambavyo ulijaribu kumwambia Askofu Yakobo Komba tamanio lako la kuwa padri, alikupenda na hata kutamani uendelee kufuata wito huo?
Ndiyo, wakati ule yeye kama nilivyosema alikuwa amerudi kutoka masomoni Roma
Mm.
kabla hajapelekwa kuwa mwalimu wa seminari kuu Peramiho, walimleta parokia ya Mango na alikuwa anatufundisha somo la dini, na ndipo nilipopata nafasi ya kumwona na kumwambia nina nia ya kuwa padre.
Mm. Mm.
Waze alifurahi na alionyesha kunisaidia hata kutunza wito, kwamba wakati wa likizo pengine alitaka nikae karibu na nisiende kijijini, nikae katika mazingira ambayo ninaweza kushiriki misa hata siku za juma na kadhalika, na hasa kwa ajili ya kuona nyumbani.
Mm. Mm. Mm.
Ndiye alikuwa mama na mjomba alikaa mbali kidogo, kwa hiyo alipenda nikae mazingira ambayo ninaweza kutunza wazo hili la wito.
Mm.
Ndiyo, ni kweli.
Mm. Na kwa haraka haraka nimetazama umezaliwa mwezi Oktoba,
Ndiyo, nimezaliwa mwezi Oktoba.
umepata ushemasi mwezi Oktoba.
Umepata daraja takatifu ya upadre mwezi Oktoba. Mwezi huu Oktoba wewe unauzungumziaje?
Ni kweli.
Una nini la zaidi ama kitu gani special katika mwezi Oktoba?
Kwa kweli hayo yametokea tu, lakini kutokana na matukio hayo wazi kabisa mwezi Oktoba kwangu unapata kumbukumbu ya pekee kutokana na matukio hayo yanayonigusa katika maisha yangu. Kuzaliwa mwezi Oktoba, daraja ya ushemasi mwezi Oktoba, daraja ya upadre mwezi Oktoba. Kwa hivi kwangu mimi mwezi Oktoba ninaukumbuka kwa namna ya pekee. Ni mwezi ambao Mwenyezi Mungu amenitendea mambo makubwa makubwa yanayonihusu kimaisha katika mwezi huu Oktoba.
Mwaka 1972 mpaka mwaka 1974 ulikuwa paroko msaidizi wa parokia ya Lituhi ukiwa ni padri kijana kabisa. Niambie, utushirikishe, ulijisikiaje kwanza mara baada ya wewe kuona mapadri mbalimbali katika parokia mbalimbali jimboni kwako, hatimaye na wewe umekuwa padri na sasa umeenda kuwa paroko msaidizi wa parokia ya Lituhi? Utume ulikuwaje?
Nilikuwa paroko msaidizi parokia ya Litembo.
Litembo.
Litembo ambayo sasa kuna hospitali kubwa, na hata wakati ule ilikuwa hospitali kubwa. Nilijisikia vizuri kwenda kuanza utume wangu katika parokia kubwa ambayo ilikuwa paroko alikuwa Padre Mwafrika, Padre Edmund Mpangara, Mungu amweke mahali pema.
Amina.
Lakini mapadre wengine walikuwa wamisionari, na pale hospitali walikuwa waganga na wauguzi wengine kutoka Ujerumani, wengine wa Zalendo. Na mimi nikiwa padre msaidizi pale, kwa kweli nilimshukuru Mungu kuanza utume wangu katika parokia ile. Na mpaka leo Litembo ni kati ya parokia kubwa za jimbo la Mbinga. Litembo ipo sehemu ya Mbinga. Kwa hiyo nilifurahi kuanza maisha pale kama padre, na wakati ule pengine tulitembea kwa miguu hasa kwenda kwa wagonjwa. Hatukuwa na chombo cha usafiri kama pikipiki, tumefika kupata baadaye miezi 6 baada ya kuwa padre. Lakini miezi ile ya kwanza askofu alisema tujifunze kutembea kwa miguu, tuwafahamu Wakristo, tutembelee jumuiya ndogo ndogo. Na wakati ule hazikuwepo jumuiya ndogo ndogo, lakini alisema tutembelee wagonjwa, tutembelee familia, badala ya kuwa na pikipiki basi unapita tu haraka. Alisisitiza sana kama mapadre vijana kutembea kwa miguu kuwatembelea familia, na hata vituo vya sala vilivyokuwa jirani tulikuwa tunatembea pia kwa miguu. Na katekista, paroko, padre msaidizi, mnatembea kwa miguu, mnatumia pengine nusu saa kutembea, mnafika, naungamisha, baadaye unatolea misa, halafu narudi na kadhalika. Hatukuonja kama ni kitu kibaya kutembea kwa miguu wakati ule, na pikipiki zilikuwa chache, zilikuwa za wamisionari, magari yalikuwa pia machache.
Chache.
Ni tofauti na mazingira ya sasa hivi.
Sasa hivi.
Ndio.
Katika misa yako ya jubilei ya miaka 50 ya upadri pale Jimbo Kuu Katoliki la Songea, Kanisa Kuu la Kiaskofu, kuna sentensi niliondoka nayo ambapo ulisema Baba Askofu Yakobo Komba hakupenda baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vikifanyika katika liturujia na akatamani sana vile vitu vinyooshwe, na hatimaye mwaka 1981 alikutuma kwenda Roma Kule San Anselmo kwenda kusomea masuala haya ya liturujia. Kwanza uniambie alikuwa anaona kitu gani kuhusiana na liturujia, na pili uniambie ulipokeaje wito huu wa kwenda katika masomo hayo?
Askofu Yakobo Komba alipenda sana liturujia katika maana ya kuadhimisha misa takatifu kadiri inavyotakiwa.
Ndiyo.
Hii alisisitiza sana. Alisisitiza mapadre tufunge mikono tunapotembea kanisani, hasa wakati wa kuadhimisha misa. Alisisitiza kusimama wima sawasawa, sio kusimama mguu mmoja mbele mguu mmoja nyuma kama vile mtu anajilegeza. Alisisitiza hii nidhamu ya kiliturujia. Ye mwenyewe alikuwa mfano kwa kweli wa kuadhimisha liturujia vizuri. Na alisema na kutuma uende kujifunza liturujia kusudi uje utuongoze jimboni, tusifanye makosa tunapofanya huduma takatifu. Huduma takatifu yaani liturujia. Wewe uweze kutuongoza katika mambo ambayo labda pengine alijua mabadiliko yanakuja na hivi. Kwa hiyo alisema uje utuongoze ili tusifanye makosa tunapoadhimisha huduma takatifu kwa Mungu. Tufanye vizuri inavyotakiwa kwa uchaji, na hivi ndio huduma takatifu. Lengo lake lilikuwa hilo. Sio kwamba niwe baadaye mwalimu wa seminari. Hili halikuwa lengo lake. Lengo lake hasa lilikuwa kwa ajili ya kumsaidia na kumwongoza askofu jimboni katika masuala ya kiliturujia. Mimi nilifurahi, nilimshukuru kwa sababu mimi mwenyewe pia kutoka seminarini nilipenda somo hili la liturujia.
Liturujia.
Na nadhani pia askofu kwa kunituma aliulizia pia kwa walimu wangu seminari kubwa maelekeo yangu. Alijua kwamba ninapenda liturujia, akanituma kwenda huku. Na nilimshukuru kwa sababu sikutegemea kwamba ningepata fursa hii ya kwenda kusoma zaidi liturujia kule chuo cha Wabenediktini San Anselmo kule Roma. Nilifurahi na mpaka leo ninamshukuru kwa fursa hiyo aliyonijalia.
Miaka yenu Padri Chiwangu, misa zilikuwa zikiongozwa kwa lugha ya Kilatini, si ndio?
Kabla hatujawa mapadre.
Ndio.
Lakini baada sisi ya kuwa mapadre tayari mtaguso mkuu wa pili wa Vatikano ulikuwa umekwisha toa fursa ya kuadhimisha liturujia katika lugha mbalimbali. Ila tulipokuwa bado seminarini, misa ilikuwa inaongozwa kwa Kilatini. Tulipokuwa seminari Peramiho, misa ilikuwa kwa Kilatini na tuliimba nyimbo zote kwa Kilatini.
Ndio.
Na misa kuu daima ilikuwa nyimbo za Kilatini, na kama wana mafrateri wa seminari kuu Peramiho, nadhani hata seminari nyingine wakati ule nyimbo tulijifunza za Kilatini na misa ilikuwa inaendeshwa kwa Kilatini. Mwaka 1962 mtaguso wa pili wa Vatikano ndio ulipoitishwa, na mwaka uliofuata hati ya liturujia ilitolewa, ndio kuanzia hapo iliruhusiwa mambo kufanya kwa Kiswahili. Ndio tukawa tunasali hata kwa Kiswahili. Kabla yake sala zote katika kusali pamoja tulikuwa tunasali kwa Kilatini, na baadaye polepole ndio Lugha ya Kiswahili imeanza kutumika, na tulipopata sisi daraja ya upadre mwaka 72, wakati huu tayari tulikuwa tunatumia Kiswahili.
Mm. Ah,
Na hata daraja ya upadre tulikuwa tumepewa masala zile zote kwa
Swahili.
Kiswahili.
Mm. Na masomo yako yalikuwaje kule San Anselmo, Roma?
San Anselmo wao masomo yalikuwa mwanzoni yalikuwa magumu. Niseme kweli, mwanzoni yalikuwa magumu kwa sababu
Mm.
sikuielewa vizuri lugha ya Kiitalia, kwa sababu walimu walikuwa wanafundisha katika lugha ya nchi ya Kiitalia, na watu wanafika pale kutoka mataifa mbalimbali, ibidi kujifunza lugha ya Kiitalia.
Mm. Mm. Mm.
Na sisi tulipewa nafasi miezi miwili tu kujifunza Kiitalia. Kwa hivyo nilipoanza masomo mwanzoni, ule muhula wa kwanza ulikuwa mgumu, sikuelewa vizuri lugha ya Kiitalia.
Mm. Mm.
Lakini nashukuru mtihani nilifaulu, na kwa sababu mitihani waliruhusu hata kuandika, waliruhusu kuandika hata kwa Kiingereza, na Wafaransa waliruhusu kuandika kwa Kifaransa, wa Portugizi kwa Kiportugizi, kwa Kihispania.
Mm.
Walimu walizielewa lugha hizi zote. Mwaka uliofuata, tuseme mwaka ule ule wa pili, muhula wa pili ulikuwa nafuu zaidi.
Mm.
Niliweza kuelewa zaidi Kiitalia baada ya kujifunza zaidi, na niliweza kufaulu vizuri zaidi, na hivyo hata mwaka wa pili na mpaka kumaliza masomo yangu sikupata shida sana, namshukuru Mungu.
Mm.
Mwanzoni muhula wa kwanza ulikuwa mgumu.
Honge.
Ulikuwa mgumu, na wakati ule hata mawasiliano na nyumbani yalikuwa magumu kwa njia ya barua na simu, kwa shida, tofauti kabisa na teknolojia siku hizi.
Mm. Sasa hivi. Mm.
Lakini namshukuru Mungu aliniongoza, niliweza kufaulu masomo yale. Hakuna hata somo moja nililorudia kufanya.
Mm.
Basi mpaka nilipomaliza masomo na kuweza kutetea thesis yangu, basi nilifanya na nilifaulu. Mambo yalienda.
Hongera sana.
Namshukuru Mungu kwa kweli.
Vizuri. Unafikiri kutoka kwako masomoni na kufanya vema ilikuwa ni mojawapo ya sababu wewe kuwa naibu wa askofu wa jimbo Katoliki la Mbinga?
Hayo sijui kwa kweli, kwa sababu askofu
Mm. Ndiyo.
wa kwanza wa jimbo la Mbinga marehemu sasa alikuwa Askofu Emmanuel Mapunda.
Mm. Mm.
Askofu Emmanuel Mapunda ndiye aliyenipokea Roma.
Ndiyo.
Wakati ule, kama nilivyosema, jimbo lilikuwa moja la Songea.
Mm.
Nilimkuta Roma, yeye akimaliza masomo yake anafanya doctorate katika maadili.
Mm.
Ndiye aliyenipokea na kunionyesha mazingira ya Roma na mambo muhimu. Aliporudi baadaye amekuwa rekta, baadaye akateuliwa kuwa askofu wa Mbinga.
Mm.
Alipoteuliwa kuwa askofu wa Mbinga, mimi wakati ule nilikuwa paroko katika parokia yake alikozaliwa,
Mm. Mm.
parokia ya Magagura. Sasa nadhani kutokana na kunifahamu jinsi tulivyokaa wote Roma, na baadaye nimeishi kama paroko katika parokia yake, basi akaniteua Niwe msaidizi wake kule Mbinga.
Mm. Mm. Parokia yake. Mm.
Lakini mimi nilikuwa wa jimbo la Songea.
La Songea.
Kwa hiyo Askofu Yakobo Komba alikubali niwe naibu wake kule Mbinga alipoanza utume kama askofu, lakini kwa muda tu. Na walikubaliana niwe naibu wa askofu kule kwa miaka 3. Baadaye aweze kumchagua padre wake wa Mbinga awe naibu wa askofu, naibu wake. Na hivi ndivyo ilivyokuwa. Mimi nilikuwa naibu wa Baba Askofu Emmanuel Mapunda kwa miaka 3, na baadaye nilirudi jimbo kuu la Songea, na baadaye yeye aliendelea kupata wasaidizi katika jimbo la Mbinga.
Una experience gani ya mwaka 1987 mpaka mwaka 1990 ukiwa kama naibu askofu wa jimbo Katoliki la Mbinga? Nini hasa ulijifunza kutokana na nafasi hiyo ambayo uliipata?
Unajua jimbo lilikuwa ndio limeanza na askofu alikuwa mpya. Askofu Emmanuel Mapunda hakuyafahamu mwanzoni mazingira ya jimbo la Mbinga. Mimi tangu nilipoanza huduma ya kipadre, kwa bahati basi nilimefanya utume kama padre maeneo ya jimbo la Mbinga. Nilianza kama padre msaidizi Litembo, baadaye nimekuwa Mkumbi, baadaye nimekuwa paroko parokia ya Maguu. Hizi zote, hayo yote ni maeneo ya Mbinga. Ndiyo maana pia, au tuseme sababu mmoja wapo nadhani iliyomvutia nichague, kwa sababu nilielewa mazingira ya kule jimbo la Mbinga. Kwa hiyo kwa kuwa nilianza utume maeneo ya kule kama padre, nilipokuwa naibu askofu sikupata shida sana kuwafahamu watu na utamaduni wao kule niliufahamu, kwa sababu kama padre kijana nimekuwa nimefanya kule kwa muda mrefu. Shida pengine ilikuwa na mapadre wenzangu ambao kulikuwa na baadhi, sio wote, baadhi walionja kwamba kwa nini baba askofu amemchagua naibu kutoka jimbo la Songea. Hisia hizo zilikuwepo kwamba kwa nini imekuwa hivi. Lakini naibu anachagua askofu, na hii ilikuwa uamuzi wake Askofu Emmanuel Mapunda wa kuchagua, ndio ilikuwa hivi. Lakini sikupata shida kubwa ya kumsaidia baba askofu katika utume kama naibu wa askofu. Sikupata shida sana, wala sikugombana na padre mwenzangu katika maana ya kwamba wewe kwa nini imekuwa hivi na hivi. Tuliendana vizuri.